يما إيش بدك لما اصير شهيد؟ إيش بدك؟ افتخري فيا يما. كان يقول لي، الله يرضى عليه، الله يرضى عليه، الله يرضى عليه، يجعل الفردوس الأعلى داره، يجعل الفردوس الأعلى داره. قولوا امين، امين.
We guys, mnakumbuka hii story ya huyu Mufilipino mwenye alieka mtoto kwa washing machine? Walimdanganyishia ati ni yeye alieka mtoto kwa washing machine. Saa hii wamemkamata anaenda kuuliwa. Imagine, aki tumuombee we. Sasa huyo mtoto guys, mimi naona tu ni wao walimweka, wanadanganyishia huyu Kadama bure. Hapa imehappen Kuwait guys, huku ni Kuwait. Aki Kenyans, be very careful. Hawa watu wanaweza kukuwekelea kitu yeyote. Unaona wamemkujia polisi we.
So guys, okay, hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, kuna watu hawaelewi na hii story ya Kuwait. Hii story iko hivi. Kuna huyu Mfilipino anafanyanga kazi ya nyumba Kuwait. Sasa ikiwa date 26, inasemekana alichukua mtoto akamweka kwa washing machine, akamfua, akaweka manguo, alafu hiyo machine juu ni ya automatic kaanza kufua manguo. So mimi nataka kushare story opinion yangu. According to me, mi naona maybe huyu mtoto maybe ni yeye alienda akajieka kwa hiyo washing machine akaingia hapo. Si mnajua watoto wa Waarabu ama, lakini hii story ni tricky. Ama maybe huyu Kadama, si mnajua wa Filipino wanakaanga kwa Waarabu miaka na mikaka, mtu anamaliza contract na bado anaongezea, sijui wanasikianga aje, wengine hata wanakaanga over 10 years. So maybe huyu Mfilipino aliamua, aliwaambia anaenda nyumbani. No, maybe ni kama alikuwa amekaa huko sana. So wakati aliwaambia anaenda nyumbani wakakasirika. Maybe wakaenda wakaeka mtoto kwa washing machine ndio isemekane ni yeye. But this story ni tricky. Juu unajua kama hawa watu hawatoi CCTV tutajua aje? Nyinyi mnajua tu Waarabu ni Waarabu. Mimi I can't stand with Waarabu. Mimi niko side ya Mfilipino. Hakuna mfanyikazi anaweza chukua mtoto hata kama mtoto ni stubborn aje, amweke kwa washing machine ati na awakishe machine. How? Hakuna. Na pia at the same time, na msiniambie natetea Mwarabu, hakuna Mwarabu anaweza chukua mtoto amweke pia kwa washing machine ati Kadama akuje kunini kumfanyia damages. We? Kwani hii story ilikuwa aje guys? Na this story is trending. Na hii kitu inaweza pata mtu yeyote. Wakenya wenye mko nje ya Kenya, tafadhali be very careful. The devil is at work. Sijui kama mnakumbukanga story ingine ya Saudi ile Kadama Mkenya alikuwa anaosha vyombo, alafu mtoto aka nini akacrawl mpaka akaenda kuingia kwa swimming pool akakufa. Mnakumbuka hiyo story? Ndio sasa huyo Mkenya ikasemekana atauliwa, ndio wakaambiwa before wamuue wawakishe CCTV. CCTV ikaona vile huyo Kadama alikuwa anaosha vyombo, alikuwa very busy, hakuwa anaona mtoto, ndio wakamsamehe. Sasa hiyo ni kisa ingine imehappen nini Kuwait, na ni ya Mfilipino. You know guys, mimi hata kama ni Muethiopia, hata kama ni Mubangali, as long as ni Mkadama, huyo ni mtu wetu guys. Na mimi ndio maana nimesema niko side ya Mfilipino. Lakini hii story inakaa tricky. Hii story hata uelewi, yani uelewi kabisa. Hii story inaogopesha. Hii story, nasikia Kadama ameogopeshwa mpaka akasema ati, nasikia sasa, unaona sasa huyo Mfilipino ameogopa mpaka akaambiwa aseme mtoto alimsumbua, ndio akamchukua akamweka kwa washing machine.
Yaani hii story iko hivi, imesemekana huyu, lakini najua ni vitu amefosiwa aseme. Huyu Mfilipino alikuwa na kazi mingi na mtoto alikuwa anamsumbua. So huyu Mfilipino akaona nikipeleka huyu mtoto pale kwa washing machine akaekae hapo hata nisumbua tena. By the time anatoka hapo nitakuwa nimemaliza kazi. Na yeye akasahau, akaenda akasahau, akaenda akaeka manguo hapo. Hiyo machine ya nini nini automatic ikanini ikaanza kurun. Sasa lakini my friend, Unajua pia hawa Waarabu sio wazuri. Unaonanga mtu ndio huyo amekalisha, yani mtu ndio huyo Mwarabu. Mimi napenda wanaume sana, lakini wanawake, mtu ndio huyo, yani amekaa chini ndee na simu 24/7, ako kwa simu tu amekaa chini hapo. Hata mtoto aanguke hawezi akamuinua. Mtoto aanguke hapa hawezi akamuinua, ataita kadama hata kama anafanya nini. Hata mtoto anyongwe na amekaa na yeye hapa, ataita kadama, ati yeye ako TikTok, ati hataki kusumbuliwa sasa juu ako na kadama. Kwani hiyo masaa yote huyo madamu hakuwa anaona mtoto ako wapi? Hakuwa anajiuliza kwani mtoto ako wapi? Ati sasa ndio anakuja kwa mitandao kuanza kulia. So manzi, mimi ile kitu yenye naambia Wakenya, tafadhali Wakenya wenzangu, the devil is at work. Ukiwa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, unaweza kuwa unaosha nyumba ama choo, mtoto akuje aslide. Na unajua hawa watu tumwili twao ni tule tu, hatunanga nguvu. Mtoto akufe, my friend, you will be responsible for that death because ni wewe ulikuwa unaosha. Hata wengine wanakuwekeleanga wanasema unaoshanga before hata waamuke, mbona leo umeosha hiyo masaa? Wanakuwekeleanga. Unaweza kuwa uko kitchen, ndio nawaambia msiseme ati oh, mimi na I'm very much careful, naangalianga sana watoto hawawezi ingia kwa washing machine ama nini. Mitego ni mingi huko Uarabuni. Unaweza kuwa hata uko kitchen unapika na ile pressure cooker na viwaiguru, sorry, vibabu wino wote viko huko. Ile pressure cooker ilipuke, nyinyi wote mchomekee hapo. Ama unaweza kuwa tu unachemsha maji, jagi ilipuke, maybe umebeba mtoto wa wenyewe mgongoni, mchomekee hapo. Sijasema mtachomeka, but I'm just trying to give you an example, the caution you should take. Unaweza kuwa umewekelea ile flash ama Clorox mahali, ule mtoto wa Mwarabu akuje akunywa akifikiria ni kitu mzuri, na wewe hujui kama mtoto wa... Unajua mtoto anakuanga wako ukiwa Uarabuni, my friend. Hata mtoto azaliwe leo Uarabuni, my friend, hao watu wanakaanga na mtoto wiki moja hivi, the rest of the days huyo mtoto atakuwa wako, my friend. Hata hao watu saa zingine unapatanga ni ngumu sana kubembeleza mtoto kama ameanza kulia. Mtoto ni wa mwezi mmoja, lakini ameshaachishwa maziwa kitambo. Ati mtoto sasa ni wa kadama. Kadama aoshe nyumba, kadama apike, kadama aoshe vyombo, kadama aoshe magari, kadama aoshe huko, hey, na kadama ndio anafanya babysitting. Hao watu hawananga huruma. Unaweza kuwa tu hata una anything can happen anywhere anytime. Usiseme ati huu sijui mimi am very much careful. Hapana, usijaribu kutamka hiyo kitu. Instead, pray for those kids. Ombea hao watoto sana. Unaweza kuwa umeweka tu kitu hapo, mtoto akuja apite nayo akule, ajui ni nini, ujui kama mtoto amekula, uone mtoto ameanza kurusha tu mikono, ameanza kurusha tu miguu, mtoto wa wenyewe ukimwangalia hivyo amekufa. Akienda kupimwa inasemekana alikula sumu na ni wewe ulimpea. Juu sasa hakuna mtu mwingine anakaanga na mtoto isipokuwa wewe kadama. Afadhali niwaambie ukweli, Waarabu hubadilika Yaani unaona hakunanga Mwarabu mzuri. Mwarabu mzuri ni mwenye amekufa. Unaona kwanza ukiambia Mwarabu, "Oh, you know I'm going, I just wanna go and see my kids, maybe I'm just going to wed, maybe I'm just going to look after my mom, you know she's very sick." My friend, ukishawaambia hivyo ati you are not coming back, those people, they will treat you like I don't know. My friend, hata wanakwambianga toanisha mavyombo kwa kitchen, kwa hizo ma wardrobe, uoshe, uoshe tena, uoshe tena, enda hata unapeangwa vitu safi uoshe, hata unapewa manguo safi uoshe. Oh, unacheza na Waarabu nini? Waarabu ni wanyama. Lakini ukiwaambia, "Oh, you know, I'm just coming, kindly pay for my ticket, I'll be coming, just give me 2 months of vacation." Hey, my friend, hapo watakuwa na wewe hivi. Lakini ukiwaambia, "No, you know, I'm not coming back, please don't try to misuse your ticket, I'll tell you when to pay." My friend, wanakudanganyishianga hata umeiba pesa, umeiba magoldi zao, wanaanzanga kisirani. Hey, nyinyi hamjui Waarabu, niulizeni. Mimi I was having the best Waarabu in the world, hata nyinyi mnajua. I was the one who was going for her shopping. Mimi ndio nilikuwa napeleka watoto nini kucheza. Mimi ndio nilikuwa tunaenda kutembea kwa masi, huko kwa mabahar, kwa ma whatever. But guys, vile niliwaambia, you know, eh? Lakini mi sijawahi waambia vile nilifika hapa Kenya, miezi 2 zikaisha, wakanipea ingine moja, wakaanza hey, nikawaambia, "No, you know I'm not coming, this is what happened, I'm pregnant." We watu walinisomea and Satan and mafikwa is and Iwani and ya kelb and oh my gosh. Nikamwambia na nikasema tu na nini na ningekuwa karibu na wazi wangenimaliza hao watu. Anyway guys, mimi nitasimama na huyu Mfilipino na tumuombee pia, at least CCTV itoke juu najua I'm very sure huyu Mfilipino hawezi chukua mtoto amuingize kwa washing machine. Acheni tumalizie hapo.